Yako maeneo ya makazi watu wanafanya biashara, yako maeneo ya makazi watu wanafanya ufugaji, wananchi wanalalamika, wataalamu mpo, hamchukui hatua. Hapo ndo naposema mshukuru sana Mungu, leo ziara yangu imekuwa nusu siku. Kwa sababu katika kitu mimi siwezi kukiendekeza ni uzembe. Leo ukipita kule bypass kote kule watu wanajenga squatter zinakuwa siku baada ya siku. Lakini ninyi wataalamu mlikuwepo wakati serikali inabuni mradi wa bypass. Ilikuwa wakati bypass inabuniwa na nyie mkabuni viwanja na maeneo kule ya ardhi. Wakati bypass inajengwa, leo mtu akipita akute mji umeendelea. Sasa pamoja mmechelewa, muende mkafanye kazi ya zimamoto. Muhakikishe maeneo yote ambayo serikali inafanya uendelezaji yanakuwa na utaratibu mzuri wa upimaji. Leo utapita Bondeni City, imesainiwa barabara kubwa inayoenda mpaka Kongwa. Ni kazi yetu sisi kuhakikisha kwa kipande cha Arusha upangaji wa maeneo yale unaendana na gharama ambayo serikali inatumia kwenye kujenga miundombinu. Tunataka sasa, kwa maelekezo yangu, maeneo yote mnaoenda kupima ardhi msijifungie kama matown planner, kama wapima, mkapima mkapanda mawe yenu mkawachia watu vichaka, alafu mkaclaim mmewapa watu viwanja. Mipango sasa ya kupanga na kupima iende ikahusishe miundombinu. Miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji safi na maji taka, miundombinu ya umeme, miundombinu ya mkongo wa mawasiliano, ili yule mtu unaenda kumkabidhi kiwanja kiwe kinaishika. Na kama mkiona eneo mnalopima ni kubwa, hasa vile vya ubia, mwashawishi wa bia wenu mtenge viwanja vya huduma vya jamii, ikiwemo viwanja vya polisi, ikiwemo viwanja vya shule, viwanja vya huduma nyingine. Kwa mimi niwatake kupitia mkoa wa Arusha, wataalamu wote wa ardhi nchi nzima, mnapoandaa mipango ya upimaji wa viwanja, muhakikishe ina miundombinu itaosaidia wananchi wakigawiwa viwanja vile waweze kujenga na kuwapunguzia gharama za makazi yao na gharama za maisha yao. Na ndio maana ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tulisema ndani ya siku 100 kuanzia tarehe 4 ya mwezi wa 9 migogoro ya ardhi aidha iishe yote ama ipungue kwa kiasi kikubwa. Kwa niwaombe sana na kuwataka muende mkasimamie sheria na maelekezo ambayo serikali imekuwa ikiyatoa.